33277. Usiongelee jikoni, mimi mwanaume niko barazani. We nitafute tukae chini tuongee elimu. Kama unajiweza sogea, usiongee ongee uwani, wanamume barazani.
Tumeona hapo Tanga mtu mara hivi hapa majazi hivi majazi wazunguka tu. Sitaki ujanja ujanja huo. Sitaki ujanja. Kama yeye anaofanya ujanja kwenye mambo mengi, katika jambo amekosolewa na watu wengi, mbona watu wanazungumza wenzio msikitini wasema wazungumza uwani jikoni, wanaume wewe wasa wanaume wanazungumza barazani. Yeye anasema yani napata tabu sana, mmeshindwa kuzijua alaka majazia istiaria, yani majazi istiara hii. Yani eti anasema ile mtu kuzungumza na watu wake tu ndo umefananishwa na jikoni na uwani, kwa kuna alaka pale za kiistiara za kimajazi. Kwa anasema tuingekaa mimi naye nikamuuliza, wewe umezungumza mbele za watu, jibu maana ya kusema mimi nazungumza jikoni au uwani na wanaume wazungumza barazani, maana yake ni nini? Sasa zitaje hizo alaka majazia istiaria, alafu na mimi nifungue vitabu vya balagha. Mimi kunifundisha wewe elimu bwana, mimi wewe sio shekhi wangu Muharram, lakini walonifundisha wajua kama pia hivyo vitu tumevisoma sisi. Sasa wewe lete hizo alaka zako msikitini, upaite uwani jikoni, kwa sababu mtu azungumza na watu wake. Na wewe hapo ulipozungumza ulizungumza na watu gani? Palikuwa pana masalafi hapo pia, si watu wako pia. Kwa wewe umezungumza barazani, mimi nimezungumza jikoni uwani, lakini hoja eti mtu anazungumza na watu wake tu, na wewe ulizungumza na nani? Kuna unapozungumza wewe wazungumza, kuna masalafi pale wanakusikiliza. Hebu lijibu hili jambo vizuri, alafu ni kunakishi mimi katika hizo alaka unaosema majazia istiaria, jambo ambalo tunaona kwa Sheikh Muharram mapema amepanic, ile maneno yake kujipiga kifua, wanaume wanaongea barazani, amepaniki mapema. Tunapata tabu, huu mjadala utakuwaje mtu mapema kasha panic? Ndio sasa jambo laanza, ndio sasa jogoo la wika, ushaanza kupanic, wajipiga vifua, wanaume waongea barazani, siongea jikoni, na hii yote umepanic. Umepanic Sheikh. Mtu ambaye haja panic asemi hivi. Tukwambia Sheikh Mziwanda, nafasi unayo ya kujibu hoja hapo barazani unapozungumza. Wewe usipo katika haki, usizunguke. Alafu unataka mjadala mtu mbili tu, mtu mbili vipi? Wewe umezungumza dini mbele za watu, tukae mtu mbili. Wewe nafasi ya kusema umekosea katika hili unayo kwenye hadhara za maulidi na kwenye hadhara zako za hauli na khitma, au kwenye darasa zako au kwenye msikiti wako. Si lazima mimi na wewe tukae. Yakishindikana masharti haya niliyosema, hakuna haja ya kukaa. Jibu, kosoa, ima nitakujibu na mimi nitakosoa, nilipokosea nitakubali nimekosea, na wewe ulipokosea ukubali umekosea. Hiyo mimi nimefungua mlango huo, ikiwa ni miaka 10 twende, miaka 5 twende, mimi niko tayari na hilo, na biidhnillahi taala sisi.